A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani al-la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatil mu'tasimin wa ma qalat mutaharrizin. Wa na'udhu billahi min jawri jairin wa kaidil hasidin wa baghi dhalimin. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa tabibi nufusina Abil Qasim Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ba'd. Qala Allahu tabarak wa ta'ala fi muhkam kitabihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalik minash shahidin washakirin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu, huu ni mwendelezo wa darasa yetu za Ayyamul Ashura, masiku ya majonzi ya kukumbuka mauaji ya kimbari dhidi ya familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, tukio lililotokea mwaka 61 Hijiria baada ya miaka 50 kuaga dunia kipenzi chetu mwongozo wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Katika darsa yetu hapo awali tumeeleza ya kuwa vita hii ya mwaka 61 Hijra ni vita baina ya haki na batil. Tukaelezea kwamba Al-Hussein bin Ali yuko katika haki na Yazid bin Muawiya alikuwa upande wa batil, na tukahadithia nasaba, tukaonyesha nasaba ya Al-Hussein na tukaonyesha nasaba ya Yazid bin Muawiya, na tukenda tukaweka na kurejea maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi pale aliposema Husainu minni wa ana min al-Husain, Husaini ni mimi na mimi natokana na Husain. Vile vile tukaelezea sababu iliyomfanya Al-Husain alayhi salam kuelekea katika uwanja wa Karbala pale Iraq, ni kuwa Al-Husain alipata habari ya kwamba dini ya babu yake, dini ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi imebadilishwa, imekuja mifumo ambayo haiendani na mfumo aliouacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na hii ndiyo ilikuwa sababu kubwa ya Hussein kutoka katika mji wa Madina kuelekea katika ardhi ya Karbala. Na tukahadithia matukio yaliyotokea katika Karbala, mauaji ya kimbari dhidi ya familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi pamoja na masahaba zake na pamoja na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ambapo waliuawa kwa panga na kufikia kuchinjwa kwa Al-Hussein bin Ali alayhi salam. Vile vile tukahadithia tukio la kuchomwa mahema ya kina mama, tukio la kuchomwa mahema ya kina mama, na tukahadithia vifo vya watoto ambapo alikuwepo Ali al-Akbar na Ali al-Asghar, na ilifikia watoto hawa na familia hii kunyimwa maji mpaka Hussein bin Ali akatoka na Ali al-Asghar akiwa mchanga na kwenda katika upande wa Yazid pembezoni mwa mto Furat, akiwaambia kama mimi hamunioniani huruma basi muoneni huruma kichanga hichi Ali al-Asghar. Lakini jibu liliokuja kwa upesi na kwa haraka ni mtoto yule kupigwa mshale na kufariki katika ardhi na kuuawa katika ardhi ya Karbala. Vile vile tukazungumza kwamba baada ya hapo mauaji hayo miji ilipambwa, barabara zilimereteshwa, Ikapelekwa kichwa cha Hussein katika ardhi ya Syria, ambapo familia ya Mtume iliweza kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja. Maandamano ya watu wa Syria ndiyo yaliyofanya familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ikaachiliwa, na ni watu wa Syria waliweza kuandamana pale tu moja katika familia ya Bwana Mtume alikufa pale gerezani, ndipo watu wa Syria walipoandamana dhidi ya serikali ya Yazid bin Muawiya, ikawalazimu wa bwana hawa kuweza kuwaachia katika kipindi cha mwaka mmoja. Lakini lau si maandamano ya watu wa Syria, inamaanisha familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wangeweza kuishi gerezani kwa muda usiojulikana. Tukazungumza vile vile maneno ya Bibi Zainab alaiha salawatu wassalam pale alipofika katika mpaka katika mji wa Madina, aliposema: Madina jadduna la takbalina fabil khasarati wal akhzana jina kharajna minka halain rajana la rijalan wala banina. Maneno yenye huzuni yenye mazingatio. Ewe Madina, mji wa babu yetu, kharajna minka halain, tumerudi sisi, tumetoka sisi makundi mawili, rajana la rijalan wala banina, na tumekuwa sasa, tumerejea sasa ewe mji wa babu yetu, usitukubali, hatuna wanaume wala hatuna watoto. Ndugu zangu, sasa ni sababu gani inayotufanya kuendelea kuhadithia kifo hichi? Ni sababu gani inayotupelekea kuendelea kuhadithia tukio la mauaji haya ya kimbari ya mwaka 61 Hijiria? Ndiyo mada yetu kwa siku ya leo. Jawabu: katika moja ya sababu ya kuendelea kuadhimisha na kukumbuka mauaji ya kimbari dhidi ya familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni shindikizo la kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Ni maelekezo ya Qur'ani pale Mwenyezi Mungu alipomwambia Bwana Mtume, waambie watu wako, waambie watu wako, qul la as'alukum, sitaki kwenu chochote malipo, illa almawaddata fil qurba. Qul la as'alukum alayhi ajran, mimi sitaki malipo chochote kutoka kwenu enyi umati wangu, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa mapenzi, kuwapenda watu wa jamaa wangu wa karibu. Kwa hiyo kuhadithia tukio la kuuawa al-Imamu al-Husaini alayhi salam ni kuthibitisha mapenzi yetu juu ya familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili ni jawabu la kwanza. Jawabu la pili ni kuitikia na kukubali na kuunga mkono juhudi za Imamu Hussein alayhi salam kwa ajili ya kwenda kupinga ufisadi, udhalimu na kila aina ya rushwa katika jamii. Narejea, kuendelea kuadhimisha na kukumbuka mauaji ya kimbari dhidi ya familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuitikia na kukubali na kuunga mkono juhudi za Imamu Hussein alayhi salam dhidi ya rushwa, ufisadi na umwagaji damu. Na hizi ni juhudi muhimu katika jamii yetu. Leo hii tukio la Karbala ni shule tosha ya kujifunza madhara ya rushwa, madhara ya ufisadi, madhara ya umwagaji damu. Na mifano hii ndugu zangu iko wazi. Nenda leo kaiangalie Gaza. Nenda leo kaone mauaji yanayotokea pale Gaza. Nenda kaangalie leo mambo yanayofanywa, yanayotokea Mashariki ya Kati. Utamuona al-Imamu al-Hussein na utaona tukio la Karbala kwamba ni madrasa tosha, ni sehemu ya kujifunza, ni sehemu ya kusoma jinsi madhara ya ufisadi namna gani unavyoweza kuharibu jamii, rushwa namna gani inavyoweza kuiangamiza jamii. Kwa hiyo Karbala ni madrasa. Kwa hiyo sababu ya sisi kusimama na kusimamisha bendera ya Imamu al-Hussein na kuendelea kukumbuka matukio ya Karbala, Kwa siku hizi 10 za Ashura za majonzi ni lazima tuzikumbuke, kwa sababu ni somo kwetu katika jamii tuliyokuwa nayo na tunaishi nayo. Na sababu ya tatu, sababu ya tatu ni kujifunza uadilifu. Al-adala ni sehemu, Karbala ni sehemu ya kujifunza uadilifu. Kwa hiyo sisi kama jamii lazima tujifunze uadilifu kwa kutokea katika tukio la Karbala, kwa sababu ni maisha aliyoishi Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib. Sababu ya nne ni kupinga dhulma za aina yoyote katika jamii tunayoishi nayo. Na sababu ya tano ni kupinga ufisadi, kupinga rushwa. Na sababu ya sita ni kuondoa jeuri katika ardhi. Na sababu ya saba ni kulaani umwagikaji damu katika ardhi, kwamba mambo haya hayatakikani. Lakini haya tunapata wapi? Haya tunapata kwa Hussein bin Ali bin Abi Talib katika tukio la Karbala. Ndugu zangu, tukio la Karbala ni somo katika jamii tunayoishi nayo. Leo tunaona madhara ya rushwa, leo tunaona madhara ya ufisadi, leo tunaona madhara ya dhulma inayofanyikana katika ardhi. Ndugu zangu, Hussein bin Ali ni moja katika aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwamba Hussein bin Ali wao ndio itakuwa ni kigezo baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutawafu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema katika maneno yake matukufu, inni tarikum fikum thaqalain, hakika mimi nawachieni vizito viwili, kitabullahi wa itrati ahli baiti, kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumbani kwangu. Ma in tamassaktum bihima, lau mkishikamana navyo, lan tadhillu ba'di abadan, hamtopotea baada yangu milele. Fa innahuma, hakika viwili hivyo, yani kitabu cha Mwenyezi Mungu na familia ya Mtume akiwepo Hussein, lan yaftariqa, havitotofautiana, hatta yarida alayya alhaudh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka Aba Abdillah wa ala alarwahi allati halat bifinaik. Alaykum minni salamullah abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar wala ja'ala Allahu akhir ahdi minni li ziyaratikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.